Tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu. Wapi roho iliyokaa moyoni mwa Ibrahimu? Kadhalika ndugu Paulo aliwezeshwa na moto. Neema yako haina nguvu siku hizi sawa kama wakati wa Musa, Ayubu na wa Eliya. Zamani za kale Bwana, kumbuka na kwa rehema, zihuishe roho zetu kwa Roho Mtakatifu.
Tunaomba. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu, ni masaa mengine Baba tunakuja miguuni pako, tusaidie, nena nasi Baba kuanzia sasa hadi kikomo. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Leo ikiwa ni siku yetu ya nne kwenye mfululizo wa mahubiri haya, nawakaribisha wote. Ni wangapi kwa mkono waliofika siku hii ya leo? Labda kwa kuona mkono, ni wangapi walifika siku ya leo? Nauliza, ni wangapi walifika siku hii ya leo? Mimi sitaongea Kikale, naongea Kiswahili. Kama uelewi Kiswahili, kaa karibu na anayeelewa. Ni wangapi wamekuja mara ya kwanza siku hii ya leo? Asanti. Kwa hivyo itabidi niweze kujieleza. Mimi naitwa Jonah. Kuna ile alikuwa sijui ananipea majina mengine gani. Naitwa Jonah Waitage. Jonah Waitage. Niko na namba za Safaricom, niko na namba za Airtel. Mimi pia niko kwenye YouTube. Ukinitafuta kwenye Facebook, hata kwenye Twitter, hata kwenye X pia unaweza nipata kwa hizo zote, mpaka Instagram. Sijaenda TikTok. Ukitaka mahubiri aina zote, mpaka hata hizi mahubiri ziko hapa, tutaziweka hapo. Maybe next week yote tutaziweka zote, kwa kila siku mahubiri peke yake tutaziweka hapo. Lakini mafundisho mengine yote utazipata huko kwenye YouTube. Nenda pale kwenye Bible Ministry, utaniona pale. Kisha mimi ni mzee wa kanisa, mmojawapo ya wazee katika kanisa la Kericho GK Main Prison. Pia mimi ni chaplain, na isitoshe mimi ni mume wa mke mmoja wa jinsia ya kike. Kama utafikiria wewe mwanadada utasoma sana utuletee msichana mwenzako, unataka kuolewa na mwanamke mwenzako ama msichana mwenzako, heri nikuombee leo ukienda kukunywa maji uanguke mara moja pup, ufe. Tukulilie mara moja hii wiki, tukuzike ukiwa Mkristo. Alikuwa kwa semina, kuliko utuletee ushenzi, ujinga na upumbavu. Amina wasichana, simukae. Wanaume, kama unafikiria utasoma umefika Nairobi, Mombasa, Ulaya, unatuletea mwanaume mwenzako, nataka kuoa huyu ama kuolewa na huyu, shame on you. Heri tukuombee, ukiweka githeri hivi ikunyonge, ikusakame, tulie mara moja, hiyo story ishe, tukuzike Mkristo, kuliko utuletee ujinga katika maeneo yetu na kanisa letu.
Haleluya wanaume. Hiyo ndio mlikuwa mnapanga, ngoja tuongee na nyinyi. Kwa hivyo natoka katika jamii ya Kalenjin, natoka Bomet County, Bomet East Sub County, kanisa la Kaporuso Seventh Day Adventist Church. Baada ya hayo, kitabu ni cha Ufunuo sura yake ya 3 aya ya 18. Neno la Bwana linasema, nakupa ushauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu yako isionekane, na dawa ya macho kujipaka macho upate kuona. Title yetu ya siku ya leo ni hashtag Yesu Nivalishe. Fanya nini? Yesu Nivalishe. Tunapoangalia mwanadamu tangu uumbaji wa binadamu, Mungu alimuumba mwanadamu na akamvika utukufu kiasi cha kwamba binadamu hakuhitaji mavazi yoyote ili aweze kuishi, ila alikuwa amefunikwa na utukufu wa Mungu. Utukufu huo tutauvaa tutakapokuwa tumetolewa mwili huu, tuvae mwili wa mbinguni. Tutaenda huku hakuna mavazi, hakuna miili kama hii. Ila tunapoangalia vizuri, baada ya anguko la Adamu pale mwanzo, Mungu aliumba mwanadamu mkamilifu. Unaposoma Mwanzo 1:29, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Kwa hivyo Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke waliokuwa wakamilifu bila nguo yoyote, maana alikuwa amewavalisha utukufu. Hakuwa na kusema ati huyu sijui matiti inaonekana, siku hizi sijui nini inaonekana, manyunguru zinaonekana. Hakukuwa na hiyo. Kwa maana gani? Mungu alipotazama na akaona katika mstari wa 31, Bwana Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Mtu wa kwanza kuonyesha uzuri wa binadamu bila nguo yeyote akiwa na utukufu wa Mungu ni Mwenyezi Mungu. Akawa wa kwanza kucertify perfection. Ukisikia mtu anakuambia wewe ni mrembo, wewe sijui ni handsome, usijali, hiyo ni binadamu. Wa kwanza kuonyesha hiyo ni Mungu kabla ya anguko la mwanadamu. Ndiposa akasema ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Binadamu aliye mkamilifu katika ibada ya kwanza, ambaye mhubiri wake alikuwa ni Mwenyezi Mungu, mzee wa kanisa alikuwa ni Adamu, na deaconess alikuwa ni Hawa, na hawa ndio walikuwa washiriki waliokuwa ni choristers, waliletwa kutumbuiza binadamu, walikuwa ni malaika. Katika kanisa hilo la kwanza hawakuwa na nguo yoyote, walikuwa wamevikwa utukufu na Mungu. Ngoja kidogo, matatizo yakaanza, mambo yakaenda mrama. Matokeo, baada ya mwanadamu kumsikiliza shetani, akapoteza utukufu wake aliyokuwa amevikwa na Mungu, utukufu ambao haukuwa unahisi baridi, utukufu ambao haukuwa una uchi wowote. Binadamu kwa mara ya kwanza akapoteza utukufu wa Mungu, na hadi leo bila kuvaa mavazi ya kawaida unakuwa uchi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu mwenyewe alikuwa ametuvika utukufu wake, tukamsikiliza shetani. Na unakumbuka siku ya kwanza katika mahubiri haya tulijiuliza, je, unasikia sauti ya nani? Baada ya binadamu kumsikiliza shetani, tukaanza kuwa uchi. Katika kitabu cha Mwanzo 3 aya yake ya 6 mpaka 7, neno la Bwana likanasema, wakafumbuliwa macho wote watu wawili, wakajijua ya kuwa wa uchi, wakajishonea majani ya mtini, wakajifanyia nguo. The first clothes ilitengenezwa na fig leaves, fig tree leaves, ambaye binadamu alipoivaa hivi na kwenda kuota jua hivi yakakauka. Maana alipotaka kuketi hivi yakafinyana, yakadondoka, wakajiona bado wako uchi. Mungu akawatembelea, na baada ya Mungu kuwatembelea akarudi akaangalia, wamepoteza utukufu wake. Utukufu waliokuwa wamevikwa na Mungu ukatoweka. Namshukuru Mungu kwa sababu moja, hakuacha binadamu hata baada ya kupoteza utukufu wa mavazi ya kimungu. Hakuacha hivyo, Akamtoa Yesu Kristo ambaye ni mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa kabla ya misingi ya ulimwengu, akamtoa mwana wa kondoo. Mungu akatoa suluhisho la kuweza kuvika Adamu na Hawa, kuwaondolea uchi katika maisha yao. Ndiposa unaposoma katika Mwanzo sura ya 3 aya yake ya 21, neno la Bwana linasema, Bwana Mungu akamfanya Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Baada ya kumtoa mwana kondoo ambaye ni Yesu, akatoa mavazi physical akawavalisha. Jambo la kutisha ni hili. Nimesikia wengi sana wakisema ya kwamba wazungu ndio walianzisha nguo. Hiyo idea ishindwe na ishindwe ya kukawia. Maana mtu wa kwanza kutengeneza mavazi na mikono ni Mungu. Kwa kumchinja mwana kondoo akatoa vazi hilo la ngozi akawavika. Lakini jambo la kushangaza, unaposoma aya inayofuatia inasema akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Anamvika Adamu, anamvika Hawa. Kwa sababu gani? Mavazi hayo hayakuwa yanafanana. Mavazi ya ijapokuwa ilikuwa ni mavazi ya ngozi, unaweza niambia ati kigiiwe magate, hiyo ni wakale. Ati walikuwa nafunga tu hivi. Hapana, hiyo si Wamasai. Walitengenezewa mavazi, sio walivikwa ngozi. Soma vizuri. Akawatengenezea mavazi ya ngozi, kumaanisha mwanaume aliingiziwa. Mungu akamwambia kolienda leta nguo, akaingiza, aleta ingine akaingiza, na akatengeneza kakitu alifunga hapa kawaida. Ndio mwanaume akipatwa na haja, hata kama kuna wanawake, anapiga about hivi, alafu anaangalia pande ile, anamaliza. Akatengenezea Hawa tofauti, ndio ikuwa mrefu hivi, akipatwa na haja na ngoja iteremke hiyo. Unainama pole pole, unafinya hivi. Wanawake tu ndio watanielewa. Unafinya hivi na unafinya hivi, unafinya hivi. Ikifika hapo, ukifinya, ukisikia imefika hapo kwa mguu, wanajua ni nini wanafinya. Wanaume shauri na mjui ni nini. Alafu anafanya hivi, anateremsha skirt namna hii. Hebu simama. Simama. Harakisha na mtupoteza muda wangu. Ehe, hebu chuchumaa. Chuchumaa tu. Chuchumaa ni kumaanisha squat. Just squat. Chuchumaa tu. Nenda chini hivi. Chuchumaa. Ufike na ukienda chooni utafika. Haya, amekataa. Nani mwingine nitatumia? Amekataa, ndio siku nyingine. Nasema nini? Akipatwa na haja anasukuma hivi, anasukuma ile nyingine, akishasukuma anachuchumaa, anamaliza haja yake. Hata kama watu wanapita huko hawataona chochote. Akisimama anaanza kufanya hivi, anasongesha hivi, anasongesha hivi, inaenda mahali pake na anaendelea. Lakini binadamu baada ya kutengenezewa mavazi hayo, binadamu kila mara kwa sababu ya uasi unaoendelea wakaendelea na kuasi, ijapokuwa Mungu alikuwa ametoa suluhisho na kufunika uchi wao. Suluhisho hilo pia, angalia, sio la kudumu. Suluhisho la kudumu hutoka kwa Mungu pekee. Na kwa sababu baada ya Mungu kutengeneza mavazi ya kwanza, zingine zote tumekuwa tukiiga Mungu na kutengeneza mavazi hayo hayadumu, maana Mungu peke yake ndio anatoa mavazi ya kudumu. Ndiposa natamani siku nitakayokwenda mbinguni, hii sitatoa. Mnafikiri nitatoa? Sitatoa. Kwa nini? Nitaiacha hapa pamoja na hii mwili, niende na mwili ambao nimeambiwa kwa kufumba na kufumbua, Wakorintho wa kwanza 15:51 na kuendelea. Kwa kufumba na kufumbua nitabadilishwa, nitaacha hii mwili na hii mavazi. Ukitaka uchukue mwende mchome nayo, mimi nitaenda mbinguni pamoja na Yesu. Haleluya. Kwa hivyo kuna swala nyeti hapa na lazima tuliangalie. Kila mara mwanadamu akiwa kwenye shida hujifanyia suluhisho la tatizo yake. Adamu ameingia shida, anaanza kujiweka majani. Hata wakale walikuwa wanapanda, wana maneno yao. Wakale kwanza yao haikuwa ngumu. Kila msichana mdogo, vijana, unatembea free free. Matiti yakianza kuota, bora tu hapa pameanza kutoka nywele. Nikisema hapa ni ya wanawake na wanaume, bora kanywele kameanza kutokea hapa, unakatiwa kipande.
Because ngozi haikuwa nyingi, unakatiwa kila mtu kipande yake. Alafu inafungwa na kamba, unafungia hapa kwa kiuno. Ukikuja utauliza mzee, hiyo ni Kikale ninawafundisha wenye hawajui, au kuambiwa na nyanya yako. Ulikuwa unaiweka hivi na sasa imefungwa. Kwanza hata iko hivyo, ilikuwa inakaa hivi. Inafungwa. Ukikuja ukikutana na mtu, always keep left, unapitia pande yako. Ukikutana na mtu unaiweka mbele. Sasa ile mnakuja kupitana, mkipitana, mkipitana, unaweka pande hii. Si unazungusha, si ni kamba iko kwa kiuno, unaizungusha, unaiwacha wapi? Hapa maana akipita. Ukienda ukikaribia kuona mtu mwingine, unaisukuma isonge hapa mbele. Ukienda ukutane na watu wengi wanakuja, unakuja unasimama kwa ukuta kwa kichaka hivi. Sasa mtu akikuja akienda kupita, unaishikilia tena, inakaa hapo. Changela kwa nitokwe. Na wanapita, wakishapita ndio unaenda unaileta nyuma. Hiyo ilikuwa ni ya Wakale. Siku ile unaolewa, by the way, matiti kwa Wakale haikuwa shida mpaka siku ile unaolewa. Sasa ndio unatengewa, unawezewa kitu inaitwa golige, ama ilikuwa inaitwa nini? Alafu unafungiwa sasa kutoka juu, ilikuwa ni kama kanguo kamoja kanatoka juu mpaka hapa, na unafungiliwa shanga na vitu vyenye kutoa sauti, na ilikuwa unalipwa peni moja, 10 cents. Ni wangapi waliwahi ona 10 cents? Siku moja nilichukua 10 cents, nikachukua nilichukua 10 na nikachukua 5 cents 10, nikazificha. Nikasema siku moja watoto wangu watakuja kuniuliza. Sijui kijana nilikuta siku moja, sijui alijuaje. Hii vijana ni heri wasichana. Wako watukutu. Nilistukia amefungua siku moja anacheza naye. Dadi, ulitoa wapi? Nilitoa huko juu imefichwa. Nikaa naambia tulikuwa tunanunua hii. Sasa wasichana wa siku hizo ulikuwa unakuja unaanza maringo. Ukitembea chingling chak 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 chingling, unajulikana ndio bibi harusi anakuja na uko na ngozi. Pa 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 pa. Unakuja pa pa pa. Ukikataa kuingia kwa harusi unakuja unahongwa, unaambiwa nitakupatia 10 cents. Ilikuwa kama siku hizi elfu. Ai, elfu imekosa maana, ni kama sasa unaambiwa nitakupea 100K. Siku hizo ndio zile tulikuwa tunaishi. Nasema nini? Hata ndiposa wasichana wa zamani walikuwa wanaitwa Cheptongilo. Kila mara, hata katika jamii gani zote. Nilienda Samburu mpaka leo hii, wasichana kama nyinyi hamjatosha kuwekwa chochote. Nyinyi kabisa 18, 17, 18, 19 mpaka 20. Elder, nilienda huko siku ya kwanza nilikuwa ninaona hii ni aibu, nafikiria kuangalia pande ile. Baada ya kukaa hapo nikazoea, tunapitana habari zenu inakuangalia tu hivi kabisa. Ni vile hakuna maziwa unaweza pinya hivi nikakupiga kwa macho direct. Wanatembea hivyo. The only thing wako naye wanafunga leso wapi? Kiuno. Wasichana wakubwa. Na kitu moja tu hawakosi ni shanga zile za shanga za shingoni. Hiyo ndio hawakosi wa Samburu. Nikauliza watu, na mnaishi hivi? The only ones yenye niliwaona wamefunika vitu juu ni wenye wako kanisani, maana wameanza kuvaa nguo kama zetu. Kila mara binadamu anapopata tatizo anajitafutia suluhisho, na wakati wote Mungu huwa na suluhisho la kudumu, lakini suluhisho la binadamu huwa halidumu. Kwa mfano, Kaini na Habili walipotoa sadaka, Kaini alipojihisi kwamba anahitaji ibada alitoa majani, lakini Mungu alikuwa ameagiza utoe kafara ya mnyama, ndiposa Abeli akatoa mnyama aliyekuwa amenona kama sadaka. Wakati wa gharika, Nuhu akaambiwa tengeneza safina uweze kuingia na watu wote watakaokubali. Miaka 120 Nuhu akatengeneza safina, lakini hakuna walioingia kwa sababu alikuwa anajua kuna milima. Kwani milima ikijaa hata Mount Kenya maji itafika, hata Mount Kilimanjaro na Everest, hata kuna Blue Gum nitaenda juu, hata kuna Chebarus nitaenda juu. Mwingine akaa anasema bora alanye tabor, yani juu ya dari hakuna. Kila mara wanadamu wanatoa suluhisho na Mungu anatoa suluhisho. Wakati wa kuzingirwa kwa ukuta wa Yeriko, Rahabu yule kahaba akaambiwa, Funga kamba nyekundu kwa imani, akafunga kamba nyekundu. Kuna wengine walisema kichwa tunafanya hivi ama tunafanya hivi, whichever. Kichwa ya Rahabu imefanya nini? Unajua malaya ni mbaya sana. Imagine ile malaya siku hizi amefunga kitambaa, ni kama ameanzisha kanisa ya mashetani. Tena amefunga kitambaa ya red. Imagine ameanza ushetani. Na nasikia aliambia familia yake wote waende huko. Hey, hii ni devil worship. Hata customer wake wakaanza kuretreat. Kumbe yeye ameweka kwa imani, Rahabu akaokolewa. Lakini watu waliposikia hiyo kwamba kuna kuokolewa, I guess haijaandikwa. Labda kuna wengine walisema sisi ni wa SDA tutaweka ya yellow kwa sababu ni Pathfinders. Tunaweka ya yellow. Wengine wakasema sisi tunaweka ya green. Sisi ni wa Kenya. Lakini yule aliyekubali suluhisho Mungu alikuwa ametoa ya kwamba ni kamba nyekundu, wakaokolewa. Je, sisi katika karne hii ya leo tunapomwacha Mungu tunagundua ya kwamba tunaanza kuwa uchi pia. Je, kuna uchi kivipi? Kuna kuwa uchi kihisia, kuna kuwa uchi kiutu, kuna kuwa uchi kiroho na kimaadili. Wacha tu nianze na hii ya mwisho. Kuwa uchi kiroho ni wa jinsia gani? Unaposoma Samueli wa kwanza sura yake ya 3 aya ya 1, unagundua matokeo ya kupoteza utukufu wa Mungu, binadamu tumekuwa uchi kiroho. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile. Hapakuwa na mafunuo dhahiri. Dini ilikuwa imefilisika. Yaani kama ni kwenda kanisa walikuwa wanaenda saa 5. Yaani watu walikuwa hata hawamjui. Yaani neno la Bwana lilikuwa adimu. Watu hawaendi lesson, wanafika masaa imechelewa ndio wasikie tu mahubiri. Tena walikuwa wanahubiriwa neno moja,
Bwana anapita katikati yako, unaenda kubarikiwa. Gusa jirani yako, mwambie neighbor, nasema neighbor, I love you. Naenda kupita katikati yako, hebu toa 310 uweze kubarikiwa. Sema kesha. Somebody say grrr. Somebody say kesha.
Watu wakatoka hawajahubiriwa. Neno la Bwana lilikuwa adimu siku ile. It was scarce. Walikuwa wanasomewa neno moja na wanaenda nayo wiki. Hakuna kusoma Biblia nyumbani, hakuna masemina kama zenu. Dini ilikuwa imefilisika.
Hata watu wa kuhubiri mitaani, wenye wanazunguka mitaani walikuwa hawako.
Hata generation hii ukitaka kujua watu wamepoteza maadili ya utukufu wa Mungu, angalia vile wanakuja kanisani. Hivyo sitaki kujiona, angalia yangu. Wanakuja na nini? Kwani unafikiria wanaangalia Biblia? Hapana. Wana chat. Alafu tena wana chat, unafikiria wanakuchukua video, kumbe wanakupiga picha hivi. Alafu wanarudisha hashtag church manenos. Hawapost mahubiri, elder, hawapost mahubiri, wanapost tuko church. Jamaa anajichocha huku mbele. Kwa nini? Watu wamepoteza utukufu wa Mungu, wamekuwa uchi kiroho. Maombi haiko. Watu siku hizi hawaombi. Ukitaka kujua, wasikize wakiomba. Wana complain. Mungu, unajua tumekaa wiki moja na hujatusaidia. Na wakiomba hawaombi kwa jina la Yesu, tunaomba kwa jina yako, amen. Alafu vile nitasema amen, hiyo ni ujinga wako. Nitakusemea amen kwa jina la nani?
Hawajui Yesu, hawajui Mungu. Wanakuja tu wanakaa kanisani, watoto wetu mubatizwe.
Wanakukondolea macho. Ni wangapi wanataka kubatizwa? Mwaka nenda mwaka rudi. Marko 15:16. Marko 16:15 na 16. Enendeni kote ulimwengu muhubirie kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa.
Sio
Atahukumiwa lini? Wewe hujamwamini Yesu na ukabatizwa. Kama ulimwamini, ungeamini na kuanza kufuata elders. Sio sisi tukufuate. Ungeanza kufuata elders wachungaji ukisema naomba kubatizwa, nimemwamini, sitaki kuhukumiwa. Kwani Yesu alikupigia simu ama alikuandikia message kwa WhatsApp ama alikuandikia kwa status coming 2029 Unasema tu mosiku atiku 2028 en August en kambi.
Yaani unataka kungoja Yesu alikupigia simu, unaweza enda saa hii ukameza mate hapo ukacheka sana, ninaongea hivi ukacheka, ukameza mate ukasakama. Umeenda. Huko hapo hakuna mbinguni, utahukumiwa kwa sababu imeandikwa usipobatizwa utahukumiwa.
Mimi hata sitaki kuuliza na sitaki kusema chochote. Mwenye anataka arudishe utukufu wa Mungu, amini ubatizwe. Kesho enda. Ni mimi siiti watu wakuja hapa mbele, unifanyie nini?
Ulikataa kuokoka
hiyo siku zote ukabatizwa, sasa hivi unafikiria utabatizwa. Ati nikusukume utachomwa? Si uende uchomwe, kwani mimi nitachomwa? Mimi nataka kukuambia hivi, nitakupeana kesho makaratasi, ni Ijumaa. Utaniandikia, nitapeana vikaratasi vidogo. Utaniandikia vitu yafuatayo. Utaandika jina, kanisa, umri na namba ya simu. Kama hauna, andika ya mzazi. Ubatizo itapangwa, nitaambia pastor tupange ubatizo. Sikuji. Pastor enda abatize nyinyi. Kitu nataka ni ile majina yote ulinipatia, nimewabatiza. Siku hiyo ndio naambia Mungu. Na nitaomba na sitakwambia kenye nitamwambia, si nitaongea na baba yangu. Siku hiyo in case Yesu akikuja, tutakutana na wewe mbinguni. Usipokubali, tafadhali unitume na salamu. Baada ya Sabato nitakapokuwa nasema sasa natoa kwa heri yangu naenda Kericho. Ukinituma na salamu kwenda kusalimia kanisa la Kericho, unitume pia na salamu ya kusalimia Yesu. In case Yesu akuja kabla hiyo weekend next year haijaisha. Nitamwambia Daddy, nilienda Roret District nikawahubiria kutosha. Kuna walioamini na wamebatizwa tayari, na kuna wengine hata hawakutaka kubatizwa, wamenituma na salamu zao. Itoje? Yesu anasema nazipokea. Jambo la pili, utukufu wa Mungu unapotoweka, tunaanza kuwa uchi kimaadili, kitabia, kimienendo. Timotheo wa pili 3:2 na 3. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, walio na mfano wa utauwa, jiepushe nao. Nasema nini?
Watu saa hii wanaonekana ni wazuri, lakini ukiangalia vitu wanavyovipenda sasa hivi watu hawataki kufanya kazi shuleni, hawataki kusoma kwa bidii. Watu wanakuwa wenye kupenda fedha.
Unapenda fedha na wewe ni lazy. Shetani anakuja anasema kuna helikopta na ndege zinapepea, zinaangusha pesa. Chomoka na moja. Anakuambia come, let's go for aviation. Unaingia aviator ndani, unaweka school fees yenye ulipatia na mama yako na baba yako na watu jirani wamechanga pesa, unaweka pesa zako huko. Kandege kanaingia, anakuambia iwase kityo accident, pesa inaingia. Ka helicopter kandege kana fly,
Ka aviator kanaenda kakienda.
Kwanza aviator si mjinga. It is manufactured katika headquarter ya shetani. Enda jaribu leo, na wewe mwenye ulijaribu utanikubalia hii. Ukijaribu tu hivi, wanaona new person. Wanahakikisha ukiweka 100 wakupea kama 500. Inaitwa warm up. 1 2 mic testing wanakupea. Ukiwa wanakuambia ukiweka 500 utazaa 1000, unaweka 500 inazaa 1000. Wana create kitu inaitwa addiction na roho ya tamaa. Ukishapata roho ya tamaa, anakuambia weka yote. Unachukua full school fees unaweka yote. Wanakuambia una win 1 million jackpot. Unaweka hiyo. Wanakuambia ulibahatika kidogo. Ni vile tu iligusa mawingu na ikatoweka kabla hujagusa. Ndege yako ikaenda na school fees. Watu huko hujaenda shule unasikia kujinyonga. Unaanza kunywa wale machane kerichek, si ukunywe. After all, kingiame banyeko kikoik. Tutakuja tukule nyama. Kwanza tutakuja tukule ng'ombe. Tutakuja hivi wengi, hatakuja wachache. Watu waanze kusema, wageni wamekuwa wengi, hii mbuzi haitatosha, tuchinje nini?
Ila ng'ombe ungesomeshewa, sababu wewe umekuwa ng'ombe ingine yenye amekufa, tunakula ng'ombe yenye ako hai. Tufanyie nini yenye amekufa? Usiniite nikuje nihubiri siku hiyo. Usigie kenye nitasema. Watu wasiotii wazazi wao. And that is why asubuhi nilikasirika na wenye tunakaa pamoja hapa. Because ile tabia unatuonyesha hapa, elder ameamuka hajatengeneza mavazi, kikombe yenye alikunyia chai jana chai inalala karibu na panti. Nyumba ni chafu. Hata hii kanisa wamefika asubuhi hawajapangusa, wanaiona tu hivi. Nikasema mtatuletea hiyo tabia yenye mnachukia wazazi hapa. Tutakuja tuwarekebishe, mrekebike, mkuwe wazuri, tuende mbinguni, mregeshe utukufu wa Mungu. Haleluya. Kuna wanaume hapa, yenu sianzie, mtakosa market. Sitaki kuchoma saa hii. Wasingiziaji wasiopata kufanya suluhu. Mimi sikusamehi hata mpaka mbinguni sitakusamehe. Nani alikwambia wasiosamehe wanaenda mbinguni? Lazima tubadilishe maadili. Saa hii kwanza hii maneno ya smartphone. Elder, enda anguka pale. Ile kamera zitakuja hapo, utashangaa. Hawezi kukusaidia. Ni wale tu bado wazuri wenye wako na maadili ndio watakusaidia. Wengine wanataka kupata kitu wamepost ndio wapate likes nyingi. Maadili yamepotea katika jamii. Jambo la tatu, tunaanza kuwa uchi kihalisia, physically tunakuwa uchi. Naongea juu ya kimavazi. Kama ataitinye ngoroi. Mavazi. Mithali 7 aina yake aya yake ya 10. Na tazama, mwanamke akamkuta amevaa mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Oh, kumbe kuna mavazi ya kikanisa, ya Kikristo, na kuna mavazi ya nini? Ya kikahaba. Mavazi gani ya kikahaba nitakwambia na nitakuonyesha. Yaani Biblia inajua kuna mavazi ya watu wazuri na mavazi ya kikahaba. Prostitute. Wanaume wote wako na macho kila mahali. Hata nikipitisha hivi mkono ananikaa hivi, uniguze na mkono wako nitajua ni mwanamke. Ni kweli elder? Hata kama wewe ni mzee na hawa ni wasichana wetu. Si ni rika ya wasichana wetu, hata wasichana wetu wako hapa. Akuje akukumbatie. Si utasikia akikuguza na matiti, tutasikia vizuri. Tutasikia vizuri. Kwa nini? Wanaume wako na macho kila mahali. Alafu unaacha magoti. Kama magoti yako inaonekana, hiyo ni mavazi ya kikahaba. Wanaume wenye tuko hapa, mwambie meza hiyo hata kama ni uchungu.
Meza hii haraka kama ni uchungu.
Mwambie meza hata kama ni uchungu. Ati wanaogopa kwa sababu ni demu yako. Meza hiyo hata kama ni uchungu. Nimesema nini? Kama matiti yako ukiinama, sasa haionekani, ukiinama hivi yanaonekana, hiyo nguo ni ya kikahaba.
Inama nione.
Kama ukifanya mkono hivi sleeveless, matiti yataonekana pande, hata kama ni bra itaonekana, ni kama matiti tu. Wanaume si tuko hapa, ni kama imeonekana. Hiyo ni nini? Mavazi ya kikahaba. Kama mavazi yako ukiinama hivi, hii joint hii, unajua shida mnaniambia ati hatukuoni. Hii joint inaonekana ni mavazi ya kikahaba. Wewe mwanaume, kama nguo yako ukifanya hivi, si ni ndio hii? Ni ukifanya hivi iteremuke, hiyo ni mavazi ya kikahaba mwanaume. Kama ukiinama mwanaume, nguo inaenda chini, matako hapa juu, malaini inaonekana, laini kanaonekana hapa, nguo ya kikahaba. Koma kwa jina la Yesu. Kwa nini niseme hivyo? Roho nabii anasema no education can be complete that does not teach right principles in regard to dress. Hakuna elimu iliyokamilika isiyofundisha maadili ya kuvaa nguo. Without such teaching, The work of education is too often retarded and perverted.
Bila elimu ya kufundisha watu jinsi ya kuvaa, elimu hiyo, semina hiyo itakuwa useless
na itakuwa imepoteza mwelekeo. And that is why hatuwezi maliza mkutano huu kabla hatujataja mavazi. Ndiposa tunaambia Yesu leo hii, Yesu nivalishe. Soma hicho katika kitabu cha Education by Ellen G. White, ukurasa wa 246 ubeti wa kwanza. Education 264 paragraph 1, utapata haya maneno.
Any education anywhere that does not teach
about the way people should dress should be disregarded. Ati naenda church na unakuja na trao, ati kuvaa trouser si mbaya.
Natoa warning, kama unataka Yesu akuvalishe na wewe ni mwanadada, nenda choma
trouser zote uko nazo. Na kuachia isiki kidogo.
Kama uko naye hapa,
leta tuzichome, utubu, twende na wewe Yerusalemu mpya mbinguni.
Kama hautaki, uwe wa kwanza kunituma na salamu. Mobile, kaa naye, utaenda jehanamu peke yako, utahukumiwa peke yako, sitakuweko.
Wanaume, kama mko na trouser za mwarisho, choma. Nimesema nini? Choma. Ni heri uniambie ati mtumishi wa Mungu konoto ninege nogomotinyage.
Heri
niende kabisa, niende nikutafutie market. Mlisema market ni lini huko?
Leo.
Enda choma niende nikutafutie. Na kama hauna nguo ingine kabisa kina dada, na yote ni fupi, inaonyesha makwapa na inaonyesha kadhalika huko juu, heri tuchome. Elda, utanichukua kawe chini hiyo chemunanda chombo 100 100. Huyu tukul kolach ngoroik chekororon. Tubu na uache ujinga ya ukrimino. Toa hizo manguo, nenda choma.
Toa mavazi ya kikahaba.
Oh, sikuwa nimeonyesha wanaume, nilikuwa ninaongea juu ya hiyo. Kama wanaume ati ninaenda church na unajifanya na Bible ati ninaenda church. Hiyo ni tabia mbaya na ukome kwa jina la Yesu. Hiyo ni mavazi ya kikahaba. Ndiposa ukapata ya kwamba
na ana mavazi
ya kikahaba. Kuna wanaume wako na mavazi ya kikahaba hapa, mtoe yote. Ati unavaa ni fashion. Wanaume ni fashion, tumeenda fashion. Huu ni ukahaba, ni ushenzi, ni upumbavu, na lazima tukemee ndani ya mibari, tuambie watu waokoke na waweze kuvaa vizuri. Wanawake wote mchome hizo longi mnavaa,
mnatuletea ukahaba na mnasema ni Wakristo.
Kwani ni wapi? Si ni Kenya? Unajaribu kwenda stage, ukipita huko, hii ndio mnatuvalia, tumevaa trao. Ati you want to be like others. Kahaba wewe. Tubu na ungame na ukuwe Mkristo ambaye unastahili kuwa. Na umwambie Yesu, nimeacha vyote, narudi kwako, unikaribishe. Kwa sababu vitu zingine mnavaa, tunaziangalia na tunaona hiyo ni ukosefu wa maadili. Funika hiyo. Kiro, wacha niseme pole pole. Hii upende usipende nitasema. Hizo zingine zote sijaweka kipaza sauti kwa sababu nilitaka hata mwenye ako kijiji hata ako hapo hivi. Kwa sababu hii ni kina dada mnafanya, haina mama, haina msichana, wote mmeharibika. Mama mzima mwenye matiti imelegea anavaa alafu anaweka matiti nje. Mkome kwa jina la Yesu. Wanaume tunataka kwenda mbinguni. Kama hamutaki mkae. Tunataka kwenda mbinguni. Wakaje? Kimegebe mseke na mvae vizuri. Haleluya wanaume.
Amen.
Kuvaa nguo fupi, mavazi ya kikahaba. Hii ni ishara ya kwamba utukufu wa Mungu umepotea katika jamii. Na lazima tuambie ukweli, muvae vizuri. Ati motoa uji. Hii sisi wanaume tunajua ni ujinga na niko uchi. Wanaume tuweze kuvaa, tusienende kama wale wengine. Longi imeanza kuteremka, imefika kwa magoti, alafu unajifanya ati uko haile, uko sawa. Tena unavaa mtaani na unajifanya uko sawa. Hauko sawa. Juzi tunaenda hoteli, unajaribu kwenda kukula chakula, angalia watu wamevaa mavazi ya kikahaba. Na unapata Wakristo, maana ameona kwa social media mwingine ameweka ako na 5K likes, comments, followers.
Unaanza kutuletea vitu kama hiyo. Wacha hiyo ujinga na uweze kuvaa vizuri. Angalia vile mnavaa mkienda sokoni. Leo mmevaa kikanisa kanisa, kidikonesi kidikonesi. Leo ninafiki, mnatuimbia hapa. Wacha nisiimbe sana. Leo ninafikiria nchi nzuri ninayotaka kuiona, nisimamapo. Wacha kesho. Leo ikifika hapa tuko kwa semina, nakaza mwendo mbinguni, kila siku napanda juu. Akikaa hivi skati unaona inafanya wa, tunasema tuko karibu kusalimia mbinguni. Naomba nikisafiri, Bwana uniongoze juu. Wacha siku tumalize semina, sabato ishe, waende nyumbani. Nakaza mwendo jehanamu, kila siku nashuka chini, wanaume wakiona nyuma wanasikia kunigusa. Ewe shetani, utaimbia shetani na unafanya ujinga kwa sababu ni mavazi ya kikahaba. Ndiposa nasema hata mnapoenda mashule vaa vizuri. Uvae vizuri, uonyeshe maadili. Hata katika social media tunaona zile vitu mnapost. Nyinyi watoto wetu muvae vizuri. Kwa sababu gani? Matokeo ya kupoteza utukufu wa Mungu ni kuvaa vibaya. Ukitaka kujua Ukristo wa mtu na ujue ya kwamba huyu msichana mambo yake huko chini yameisha, kung'onya si. Ukitaka kujua mavazi yameisha huko, owe mureni nongi kobeta otioi korotolongit. Msichana mwenye huko chini imeanza kupanua miguu, panua nguo inaanza kupigwa fupi. Ndiposa ninasema hivi, unaanza kuwa uchi kihalisia ama kimavazi. Ndiposa unapotembea huku na huku, angalia kwa gari, hivi ndio kina dada mnavaa. Haina wamama, haina wasichana, wote wamevaa vibaya. Ni kwa sababu wamepoteza utukufu wa Mungu. Ndiposa tumekuja kusema Yesu nivalishe. Kila mahali, sio hata harusi zetu, harusi zetu tunajaribu kuangalia vile mnavaa, inakuwa ni ajabu sana. Sijui tunaelekea wapi katika ukingo wa dunia hii. Hawa ni wasichana wetu wanasema tunaenda wedding, hizi ni city Nairobi na kadhalika. Je, tunaenda wapi? Katika ushauri wa Roho ya unabii Mungu anatuambia nini? Je, anajali mavazi yetu? Ndiyo. God designed that there should be a plain distinction. Kuwe na utofauti wa kimavazi between the dress of men and women, and has considered the matter of sufficient importance to give explicit direction in regard to it. For the same dress worn by both sexes will cause confusion and greatness in crime. Kitu inafanya wasichana wetu wanarepiwa, wanafanyiwa vituko, ni kwa sababu wanavaa hizo trousers, mnatuonyesha vituko na mwishowe mnaaibisha. Saa zingine mnatembea, kwanza siku hizi wasichana na wamama, elder kaiga chombuge chitagomiga haya, hawavai panty siku hizi na hawavai bra, wanavaaga tu panty siku ya period. Period. Ni fashion na iko siku hizi mahali. Ndiposa tunaambiwa lazima kuwe na utofauti katika uvaaji wa nguo. Wasichana vaeni skirt, mruhusu upepo uingie, sisi wanaume tufunge vizuri na tuweke ile ingine inaweka Joshua anyamaze kando. Ndiposa wanawake mkitembea saa zingine unaweza anguka, unaona? Sikia huyu. Kwani nimepoteza sauti tena? Kwani imeenda wapi? Niruhusu kidogo nisikie hii, kwa nini inakataa kazi? Kidogo tu, samahani. Katoliki amevaa trousers akitembea. Hajawahi ona sister wa Kikatoliki amevaa miniskirt. Wangapi wameona sister wa Kikatoliki amevaa miniskirt? Sister wa Kikatoliki.
Na ako kanisani. Ukuta sasa wa Katoliki, ako Catholic, ako kanisani, magoti inaonekana. Ni ukweli? Hakuna siku. Waadventista wa Sabato.
Kila Katoliki ni mnyama, ni mnyama, ni wabaya, hawaendi mbinguni, wanaenda kuchomwa.
Kuna Wakatoliki wataenda mbinguni, Mwadventista utabaki. Nimesema na ninasema kwa kipaza sauti, Wakatoliki wengi wamama na wasichana wanaenda mbinguni, na Waadventista wengi mutabaki na magoti yenu na makwapa yenu mnatuonyesha. Ndiposa nikasema hata wamama, angalia, hawavai vizuri siku hizi. Ujinga tu. Ukienda uanguke tunaona kila kitu. Ndiposa tunasema kuna mavazi ya wanaume na wanawake. Niliahidi nitasema na nitaonyesha kwa Biblia, ndio hii. Sikia, soma pamoja na mimi. Exodus 28 verses 42. Nitasoma Kiingereza na Kiswahili. Ikibidi nitachanganya versions. Kwanza ninasoma kwa lugha ya King James.
And thou shalt make them linen
Breeches. Hiyo maneno mengine inasema wapi? To cover their nakedness. Hiyo ni mavazi ya wanaume makuhani kina Haruni. Linen breeches to cover their nakedness. Nakedness ya wanaume iko wapi? To cover their nakedness from loins. From loins. Thighs ni wapi? Ni wapi? Hapa, si ndio? Kwa hivyo uchi wa mwanaume ni kuanzia tu hapa mpaka hapa. Hiyo ni uchi wa wanaume. And that is why wanaume tukiwa mjengo, tukienda sahi pale, hata tukianza kupiga mpira pale, tutatoa shati, kifua wazi, tuvae kinyasa and no problem. Enda toa. Dada, enda toa ndio utajua. Breeches ni nini? Nawe utawafanyia kwa Kiswahili, Swahili Union Version.
Era to.
Nawe wafanyie suruali, sio skirt. Msije mkaniambia na wazungu wanavaa, hiyo ni ujinga walioacha Mungu na maadili ya Mungu na utukufu. Zinazotoka wapi? Kuanzia kiunoni mpaka mapajani. Hiyo ndio uchi wa mwanaume. Sikia, vijana watatu Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wamevaa nini wakati wanaambiwa muabudu sanamu? Akasema waabudu. Walikuwa wamevaa kama venye Elda amevaa pale. Walikuwa wamevaa aje? Danieli 3:21 inasema these men. Elda kuja, unajua nitakuonyesha example waone. These men, wanaume hawa nani? Shadrach, Meshach na Abednego
Were bound in their coats. Yani walishikwa na tapo taka kutupa moto.
Walikuwa wamevaa hii inaitwa nini? Inashikana na Biblia. Their coats and then their horses, their hats and their other garments. Kuna hii, kuna ingine iko hapa ndani, kuna hii, kuna ingine iko hapa ndani yenye hauoni. Rudi. Si kuna ile ingine yenye nimevaa ndani hauoni? Inaitwa other garments, and they were cast into the midst of furnace fire. Walikuwa wanavaa vizuri. Kiswahili inasema basi watu hawa wakafungwa hali wamevaa suruali zao, kanzu zao, hii ile koti, joho, shati sasa, na mavazi mengine include kama necktie, vest, ngodha, socks, pia iko imetajwa. Wakatupwa katika ile tanuru ya moto. Hiyo ni King James na Swahili Union Version. NIV. Mimi ni mtu wa kusoma Biblia zote. So these men wearing their robes. Hiyo ni koti. Trousers. Kwani ulifikiria Biblia haina trouser? Sikia leo. Trousers, turbans, hiyo ni mashati, and other clothes kama ngodha na t-shirt na vest. New Revised Standard Version. So these men were bound, still wearing their tunics, their trousers, their hats and other garments. In short, wanaume kuvaa trouser ni biblical. Period. Na nyinyi kina dada, oh, sisi haujatuambia chochote. Jeremiah 13 verses 23.
Therefore I will discover thy skirts
upon thy face that thy shame may appear. Yaani mahali shame ya mwanamke iko ni mahali skirt inavuka. So wanawake wanavaa skirt. Kiswahili inasema kwa ajili, Yeremia 13:26, kwa ajili ya hayo mimi nami nitafunua marinda.
Yaani sijafunua nimefanya hivi. Umejua vile amefanya vile? Amejua nini na iko huko? Ndio iko hapa. Mbele ya uso wako, aibu yako itaonekana. Kwa nini ulirukia ukafanya hivi na sijaguza? Elda nimefanya hivi. Mtu amerukia kuguza nguo ili aibu isifanye nini? Oh, mwanamke aibu haifunikwi na trouser. Kumaanisha hata ukivaa trouser bado ni aibu. Ili aibu isikufunuliwe, vaa nini? Marinda. Hiyo haijatosha. Lamentation ni maombolezo. Lamentation 1 verse 9. Her filthiness is in her skirt. Mungu alipoona kabla ya wakati wa Holihouse kufika, aliona wasichana walikuwa wameketi, hiyo uchafu haikugusa trousers. Iligusa nini? Skirt. Kiswahili inasema nini? Uchafu wake ulikuwa katika marinda yake. New Revised Standard inasema her uncleanness was in her skirts. Ndiposa First Timothy tunaambiwa in like manner also that women adorn themselves in modest apparel. Vaa nguo yako na ufunike uchi wako. Kama kuna kitu imeaibisha saa hii ni boda boda. Yaani mwanamke skirt ni fupi kama hii, anakuja anafanya hivi na anakaa kwa boda boda. Alafu naye mwanaume ni nani? Wanaume wote ni sawa. Wakiona kubesoi inakaa shaini shaini na venye ulipaka mafuta. Ui, kama mwana wote ndio tondo bila sister. We, hebu sister songa songa usianguke. Unaambia niko sawa. Nina kwa sumeru. Iko sawa. Anakuambia utajua hujui. Anapiga sana. Brr, brr, brr. Akizungusha, akipeleka haraka hivi, unaona anafanya karibu anguke. Anafanya nini? Anasonga mbele. Mbele. Akisikia haujasonga zaidi, na the more ukisonga, the more unafinya skati yako na nyuma yake, skati inasonga nyuma. Akiona haujasonga kabisa, maana anataka hapa ifunguke mpaka hapa, kisha usonge hii vitu imguse kifua. Ataenda apeleke mbio, akikaribia bumps ashike brakes haraka, unakuja huwa gatiti ine ndege. Unasikia mwanaume anasema, "Hey, karara ni moni nea." Unafikiria anakuongelea, anaongelea dunia. Anaongelea dunia yenye imemshika vizuri na makwapa ziko hapa anaziona hapa. Sasa ile unaonaga pikipiki imeenda ikafanya hivi. Usifikiria ni shimo hakuona. Alikuwa na concentrate na hapa. Konya siko mi boda boda. Ukisikia uliwahi pelekwa hivyo ujue makwapa yalikuwa karibu kuonekana. Ndiposa tunaangalia, angalia vile mnaenda katika boda. Hii nguo hii. Kwanza hii vitenge na hii inaitwa don't touch my buttock. Angalia vile inaenda. Tirire ni ngoriet ke. Uko choto che chome lagok cho. Na tunaangalia hii vitu tu. Hiyo rote cho kule kisire kityo. Angalia watoto wa university vile wanavaa. Wanavaa uchi kwa sababu utukufu wa Mungu umetoweka. Ndiposa unasikia hivi. Kwa nini vitu leo inakataa ama ni sauti tumepoteza? Naona sasa inakaa mzuri. Sikia. Wacha hiyo kwanza ipite, wacha niweke hii ingine. Na sasa
Masinde Muliro University of Science and Technology has banned what it terms as indecent dressing by its students while on the university Students allowed this baggy jeans, miniskirts, baggy jeans, crop tops, transparent clothing, as well as popular flip-flops known as Crocs.
yaani mnasema tusiseme kanisani na university wanasema na si wa Kristo.
Zacchaeus Mosami has more.
When it comes to fashion, even university students keep up with what is trending. From baggy jeans, miniskirts, crop tops to skins, students at the Masinde Muliro University of Science and Technology are keeping up with the fashion pace, but the university's management is not. The university has now banned students from what it terms as indecent dressing. In an internal memo, Masinde Muliro University of Science and Technology Dean of Students Dr. Bernadette Abwao says the university has noted with great concern the rising cases of indecent
Yaani university si SDA, Masinde Muliro University wanasema hii tabia ya kuvaa venye ninawaambia ni mbaya. Na nikiongea mnasema mwe cheche kanisa, siuache kanisa.
Ukienda university wanakuambia mpaka wanatoa memo. Alafu nasema oh, ni mbaya. Mimi napenda kenye pastor moja alisema, ndio unaona ninakaa mkali, kwa sababu kama hamtaki kuokoka, muende mkunywe pombe, muende mfanye ukahaba. Na usifanye kidogo, na usimame kabisa akile ingele loro simi ng'onyu
Kaa naked akile kabisa ile customer karibu karibu,
ometinye ngoroik sikenai kele wewe ni kahaba, kuliko uvae mavazi ya kikahaba ukuje naye kanisa.
Na mkiambiwa msilete nguo kwa harusi, kibwane, kokonech SDA kakile Sunday. Oba, matobe Sunday oba kamaiwa.
Mwende kabisa mkunywe. Sikia.
Na huku Wakenya walipokuwa wakiukaribisha mwaka mpya kwa mbwembwe na furaha, kilio kwa bwana na biharusi mmoja katika kanisa moja kaunti ya Kisii.
Hizi ni news.
Mchungaji mmoja wa kanisa la SDA alilazimishwa kuvunja sherehe za harusi kutokana na mavazi ya wapambe wa biharusi ambayo alidai wamekosa heshima.
SDA.
Tazama jinsi mambo yalivyokuwa.
Ehe.
Harusi tunayofanya inaitwa harusi takatifu, ndoa takatifu.
Eh. Ehe.
Ndoa takatifu haiwezi kukaa na vitu ambavyo haviendi na mpango wa Mungu. Na watangazia saa hii na msikie. Kwa hivyo jaribu somewhere else, but not in SDA church.
Sio ilikuwa news.
SDA church is known by good things.
Kwani lazima tuangalie kila kitu? Je, Mungu naye anapendezwa na makeups? Lazima leo Yesu atuvalishe. Tuongee vitu iishe. Tuokoke, tutubu, tuende mbinguni. Je, Mungu anapendezwa na makeup? Zaburi ni ya 39:14. Na kushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. I am fearfully and wonderfully made. Lakini shetani anasema, lakini ndakilete sume chukuke utang'ara. Yaani ukiongezea tu. Unaona ukitoboa mapua? Yaani brother, ukipaka hapa hivi hata wewe vidole ikae black, ikae yellow, ikae green, unapendeza. Hiyo ni shetani anaongea. Lakini Mungu alipotuumba, tuliumbwa kwa njia ya ajabu na ya kupendeza. Ndiposa tulisoma 1:24, wanaume na wanawake waliumbwa na sura ya Mungu. Lakini Mungu alipoumba kwa sura yake, Mwanzo 3 mstari wa 4 na 5 anasema hivi, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa sababu Mungu anajua ya kwamba mtakula matunda, mtafanana na yeye. Yaani Mungu anasema ukianza kusuka nywele mama, ukipaka makucha, ukikata nywele na utafanana na Mungu. Aki smart eh? Kila ngele ndakilete kororo. Hiyo ni shetani anaongea. Ni shetani, si mwingine. Nimesema mwenye anakuambia ukiongeza chochote juu ya mwili wako utakuwa mrembo, ni shetani. Nimesema na narudia ya mwisho, mtu yeyote anayekuambia ukiongeza chochote kwa kichwa chako, kwa macho yako, kwa makucha yako, kwa mdomo yako, kwa vidole vya miguu na mikono utakuwa mrembo, huyo ni shetani. Alafu anakuambia usikae natural paka hivi. Uasi ulianza na shetani mwenyewe. Je, Biblia inakubali makeups? Soma pamoja na mimi Samueli wa pili 22 aya yake ya 31. Mungu anatuambia hivi, Mungu njia yake ni kamili, ahadi ya Bwana imehakikishwa. Kwa Kiingereza inasema God's ways are perfect. Haihitaji makeups. Unaposoma kitabu cha Mhubiri 3:14 inasema, najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele. That is why ukisuka nywele yako after 1 month, 2 months haujaosha kichwa inaharibika. Unaenda unatoa unaweka ingine. Ya Mungu inadumu milele. And that is why kibiye mwenye aoshi kichwa na ikae milele, hakuna siku nywele yake inakatika. Hizo zako unapeleka saloon blow dry zinaanza kukatika, maana ni shetani anahubiri. Sasa Mungu inadumu milele, haiwezi kuzidishwa kitu ama kupunguzwa kitu. Naye Mungu ameifanya ili wamche yeye. Mungu hahitaji chochote kiongezwe katika mwili wako, it is enough. Kwa hivyo uumbaji wa Mungu ni kamili, hahitaji makeups zozote. Je, walioweka makeup kwenye Biblia ni kina nani? Ya kwanza, walioweka makeup za kwanza kuweka wanja, kufanya nini? Wanaume ndio walikuwa wa kwanza kuvaa earrings. Wagani? Waishmaeli. Hawa ni kina nani? Waarabu. Kitabu cha Waamuzi 8:24. Mwingine aliyevaa makeup, kukata wanja hizi za macho na kupaka cutex na nini na kupaka eyelashes alikuwa ni Jezebel. Jezebel katika kitabu cha Wafalme wa 30. Wengine waliovaa makeups kama vile earrings, necklaces na bangles ni wana wa Israeli ambao walikuwa na miungu ya kigeni. Kitabu ni cha Mwanzo 36 aya ya 2 na 4. Yakobo akawaambia, toeni miungu mingine ya kigeni. So these are gods, earrings, nose rings, eyes rings, hata zile ya kuweka kwa kitovu, zote shanga, necklaces na hizo inawekwa hii necklace ya si necklace, waist beads, zote ni miungu. They belong to devil worshippers. Na kama uko naye usitoke naye. Kama unataka kuokoka, ziweke kwa meza. Ukishindwa nikabidhi, niende nichome, ukue free. Ukue free Kikristo, ukue free kwa magonjwa yamekuwa yakikusumbua ya devil worship, ukue free kutokana na ndoto chafu umekuwa ukioteshwa, ukue free kutokana na failure yenye umekuwa ukipatiwa na shetani katika masomo, maana amekukalia. Ukitoa hizo vitu zote utakuwa free. Na wengine walioweka makeups ni wale walikuwa wameasi kwa Israeli. Kitabu cha Exodus 33 verses 4 mpaka 5. Hawa ndio baadhi ya walioweka makeups wa kwanza kwenye Biblia. Ndiposa tunajiuliza, kwa nini wanavaa makeups? Kwa nini wasichana wetu wanavaa makeup? Kwa nini vijana wetu siku hizi wanavaa makeup? Peer pressure or peer influence. Ingine ni kwa sababu tunaziona kwa media, TikTok, sijui wapi, na tunafikiria wenye wako nazo ni matajiri. Kwani ukisuka nywele ni tajiri? Kwani Rachel alisuka sweet akakuwa tajiri? Kwani mke wa Bob Collymore Wanjiru wako na, kwani Anne Waiguru hana pesa ndiye asisuke? Kwani Bibi Margaret Kenyatta hana pesa ndiye asisuke? Hii ni ujinga tu mmeambiwa na shetani na media. Lakini wale wenye wako na pesa hawasuki na wavae hiyo makeup. Lack of know-how. Wengine wana copy paste tu, waliona wengine wamefanya hata wao wakafanya, haujui. Wengine ni kwa sababu umekaliwa na shetani. Na nataka kusema especially usukaji wa nywele ni wale wamekaliwa na shetani, na nitaionyesha. Wengine ni kwa sababu ya immorality. Kuna wale ambao wakifanya immorality kama wale wanaume wanaweka earring moja, ni kwa sababu ya uasherati, wanaitwa gay ili watambuane. Wengine ni kwa sababu wanajidharau, wanajiona ati ni nywele ngumu, si mrembo, ati mpaka usuke. No, tosheka na mwili wako. Onyo juu ya makeups. Unaposoma Timotheo wa kwanza 2 aya yake ya 9 na Petero wa kwanza 3 aya yake ya 3, tunaambiwa usukaji wa nywele aina yoyote na makeup zote hazikubaliki kwa mtu anayemcha Mungu. Haikubaliki kwa Mkristo yeyote. Urembo wa Kikristo ni ule wa moyoni, si ule wa juu ya vipodozi. Ndiposa unapoangalia katika kitabu cha Ufunuo 17 aya yake ya 4, Ufunuo 17 aya yake ya 4, makeup zote zinakuwa linked na devil worship. Isaiah 3 verses 18 to 24. Aina zote za makeup zimetajwa na punishment yake. Ndiposa nilikuwa naambia marafiki zangu wengine pale, ukiangalia wasichana wote wenye wanasuka nywele zimeanza kusonga nyuma, kipara itawashika. Na itawashika kwa sababu imetabiriwa. Ukianzia mstari wa 22 hapo utaambiwa ya kwamba badala ya nywele zilizosukwa vizuri, kipara, tena kipara ngoto. Sijui mmeweka maringi zimejaa kwa vidole, zitakuja kuwakatakata, na zikiwakatakata itawakatakata tu, na utaenda hospitali utolewe hiyo ring ikatwe, shindwe kabisa, utalilia peke yako. Na wale wenye mnashika nywele, wacha niwaambie mahali nywele inazuka. Ndio msije mkaniambia ile kakure sumek che koalete che koale ne kikure chechuket Abuja, kikure chechuket Niger. En Nigeria chon kikuren Abuja en Nigeria kekuren Nai, yani Nairobi, ak kekuren alak Mombasa. Zinatoka wapi? Ati sijui wigs, weave. Si mnavaa zote? Zinatoka wapi? Ati oh, Abri Mohamed kiyobu Paris. Hakuna, zinatoka devil worship. Citizen Crew waliendaga wakatuletea taarifa ifuatayo.
You will know a woman who has just stepped out of a salon and is happy with the results. A woman who knows she looks good. It's in the way she walks, or the way she looks at you, knowing that it is her hair Has caught your attention. That a woman's hair is thus her crowning beauty is undisputable, just as it is undisputable that many will go to lengths to look good, even if it means adding hair extensions, weaves or wigs to achieve that.
It's your hair. As long as you bought it, it's yours. You own it.
Hey, you own it. And it belongs to the devil. Twende pamoja na Citizen. Hii si Jona na hii si SDA. Hii ni taarifa za public na zilikuwa pale, the hair on my head.
In the ever-busy Haridwar city, 200 kilometers north of New Delhi, India, 30-year-old Umesh Kumar Thakur and mother Gangaben Thakur are having their heads shaven.
Kwa nini wanashave? Wao ni Wakristo? Ah.
Their loved one has passed on.
Wacha usikie. Passed on.
I can pray to God.
And is their sacrifice to the gods to rest his soul in peace.
Pray to God. Jehovah, hapana.
Hello, ma'am. We come all the way from Kenya.
The conversation that is their hair is thus irrelevant, as the scorching heat on their now balding heads, their journey thousands of kilometers from their village that of a more spiritual kind.
Siko rungu momo. Spiritual.
चीरा देते हैं, गौदान देते हैं, वस्त्रदान देते हैं, पात्रदान देते हैं। जैसी अपनी इच्छा होगी अपने मन में विचार करने का।
Unaona? Unafanyia ibada ya devil worship, maana ni sadaka.
2,000 And millions of people from across the world. The hair gathered here is said to be thrown into the sacred river Ganges. It is this way that the people truly believe that they have given her their sacrifice in exchange for their prayer requests, whether wealth or health.
Ndio hiyo. Ndio unaona Wahindi wanaongoza kwa wealth, wanatoa kwa hiyo devil.
At some businessmen are said to camp at the river to collect most of the hair
Alafu hiyo nywele inachukuliwa hapo.
Tirupati Temple in India's Andhra Pradesh is not only considered the richest temple in the world, even in its structure, but also the world's most visited place of worship.
Ehe. Temple ya devil worship ya India, the biggest.
Thousands of pilgrims are said to visit this holy place daily to seek favors from the gods and in exchange offer sacrifices, whether money or precious stones. But there are those unable to pay back through money, those that offer to sacrifice their hair instead.
Sacrifice to the devil.
It is they that form the highest number here, as we soon found out. In a temple where photography is prohibited, we had to pose as clueless tourists to follow the hundreds who waited in line for tonsure, the practice of cutting or shaving hair as a sign of religious devotion or humility, allowing us to talk to thousands of men and women, people who have no idea where their hair is going or how much it's worth, but who diligently go under the sharp razor with only the belief that their prayers will be answered.
Na wakaficha kamera. Religious devotion. Their prayers are answered.
Hair that is then sorted, cleaned, brushed and packed by women in hair factories across India. The result? 75,000 kilograms of hair each year, most of which is auctioned at the cost of $35 million, approximately 2.9 billion shillings in numerous countries across the world.
30 numerous countries across the world. Na nyinyi mumevaa vitu yenye imetoka kwa devil worship kule India.
Paulina Nyamosi says her decision to venture into the hair selling business was her second skin.
Na mnasema ninaenda kanisa, ninaenda kwa Mungu.
This market, she started
Koma na mfungue leo.
online Facebook page Hair Kenya.
Ikishindikana mtu aniambie nilipia aende kinyozi. Sikia mwingine mnasema ati oh, Pastor Ezekiel ni mbaya. Sikia hata yeye, hata katika ujinga wake na anajua nimekosea na ninafanya ujinga, lakini bado anaongea ukweli.
Ukiolewa na kijana ambaye ametengeneza nywele kama hii, nyumbani kwenu.
Point yeye huyo anagonga direct, lakini si tukiongea oh, kachile, endelea kumwabudu shetani na hiyo manywele zako. Mnafuga rastas, mohawk, sijui na ingine ya kidevu, mnafuga rasta nyingine huko. Endelea tumikia shetani. Mimi nimekuja nimehubiri, hautanishika shati. Ambia viongozi wote wa district hii, hakuna youth atawashika. Hata mwenye alibaki nyumbani, si alibaki kwa kupenda kwake. Hakuna mtu atashika mwingine shati. Tukienda mbinguni utakufa kifo chako mwenyewe. Akimwa ile nilikuja nikahubiriwa, mimi peke yangu nilikataa. Either utoe vitu ya devil worship, utoe nguo za kikahaba, Umrudie Yesu na umwambie Yesu, kuanzia leo nivalishe. Ondokana devil worship. Hiyo magonjwa imekuwa ikikusumbua, ni hiyo manywele ya devil worship ulilete. Mnanisikia kina dada? Na wenye mlikuwa mnapangia kuweka, enda nyolewa, osha kichwa kila siku na story ishe. Sijamaliza vipodozi, kuna ingine mnaweka matako ikuwe kubwa. Ati oh, tunataka tuendelee tukue. Itakauka. Hiyo ni madawa na ni mpango wa shetani. Itakauka. Sasa unatuonyesha ni mzuri, kesho itakauka. Uanze kutulilia. Unaanza kusema oi, ilikauka. Itakauka kabisa. Na ikae kama mbao. Hata nikigonga hivi haisikii. Hata tukigonga na panga haikatiki. Sensi zimekufa zote. Ndio kesho utaanza kusema, oh, angalieni, ambieni watu wasijipake hizo vitu. Na unaona, sio picha tu, inakauka. Nige, angalia. Inakauka kabisa. Hata inakosa appetite. Wanaume, hii mtu ako na appetite. Kwani mnaogopa kusema na mnasema sijui nini? Utaanza kulia kanisani. Sasa unatuambia, harara, unafunika. Siku hiyo utakuja kutuambia, akipigeni picha, mwepelekee wasichana wetu, mwambie msiweke kama mimi, tunakufa. Na kweli unakufa. Mtoe vitu kama hiyo.
Kuwa na makalio makubwa imekuwa ni mtindo muhimu sana.
Samahani kidogo, samahani kidogo, kuna kitu hapa haijaonekana na lazima muone. Hiyo tu nataka usikie. Msiseme ati mimi ndio nilisema peke yangu. Uone hiyo kitu.
Kuwa na makalio makubwa imekuwa ni mtindo muhimu sana kiasi kwamba wanawake wasio na makalio makubwa wamejikuta wakihangaika na hata kufanya upasuaji hatari ili kuongeza makalio, na wengi wameharibikiwa na hata kupoteza maisha.
Hii ni NTV.
Lakini licha ya hayo yote, mbinu mbalimbali za kuongeza makalio bado zinatumika ikiwemo vacuum therapy, mchakato.
Utaenda YouTube usearch kwa NTV ulimwengu wa makalio. Vitu yenye wasichana haki mnafanya. Na hiyo yote ni shetani anawadanganya. Sijui mara mmeweka makucha marefu. Tukiwaambia hata mkule hamwezi kula. Mipango shetani anawadanganya. Mpaka hata unakosa kuwa na starehe katika maisha yako. Koma kwa jina la Yesu. Enda kata hizo kucha. Kucha za ibilisi, kucha za mashetani. Hizi ni za mashetani za kutoa macho kwa watoto wadogo ni wapate damu. Na wewe bado unazivaa. Tunajaribu hata kuambia ufue, haujui hata vile utafua nguo. Unaona vituko ni unatuletea. Koma kwa hizi vitu na uokoke. Tunakuambia karibu chakula tunakula, tuko na mkutano wa semina. Hata yenyewe kweli hata kukula inakushinda. Mpaka hata nilikuwa nauliza, na wakienda choo wanaendaje? So njia pekee wapendwa wangu ni hii. Wakorintho wa kwanza wa pili 6:17. Kwa hiyo tokeni kati yao, msifanye hiyo vitu, mkatengwe nao, asema Bwana. Msiguze hiyo maneno yote, hiyo manywele, hizo macutex, manini, manguo chafu chafu, manguo ya kikahaba ya mwarisho, hizo vitu, miniskirt msiweke, na Mungu atawakaribisha. Kwa nini? Wakorintho wa kwanza 6:19, au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mlipewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa mtukuzeni Mungu katika miili yenu. So mtukuze Mungu katika miili yako, toka na mwambie Mungu nivalishe. So mambo yetu tunayoambiwa ni kwamba matendo yetu haifai kitu. Katika Isaia 64 aya ya 6 anatuambia kwamba sisi wote tumekuwa kama mtu mchafu na matendo yetu ya haki yanakuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi wote tunanyauka kama majani na maovu yetu yataondoka kama upepo ondokavyo. Ndiposa ninasema ya kwamba njia pekee ni kumrudia Yesu. Unaposoma katika kitabu cha Mathayo 22, kuna kisa cha mwisho namalizia niweze kwenda lunch. Yesu pekee anatuvalisha vazi bora. Kivipi? Lakini alipoingia yule mfalme na kuwatazama wageni wake, aliona mtu yule mmoja asiyevaa vazi la harusi, akamwambia, rafiki, uliingiaje? Yesu anataka kutuvalisha vazi lake mwenyewe. Sisi tunapovaa hizi vituko vituko na makeup hizi hazitoshi. Bwana harusi aliandaa karamu, watu wakaenda, kukawa na mtu hana vazi la harusi. Na kwa sababu hakuwa na vazi la harusi, akaulizwa uliingiaje? Akatekewa, akakosa kitu, akatakua tongue. Pia na sisi katika hali yetu ya kiroho, Ufunuo 19 aya ya 8, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi kwa Maana kitani nzuri ni matendo ya haki ya watakatifu. Mungu peke yake ndiye anaweza kutuvika katani nene, kitani safi ing'arayo. Tumjie Yesu, tumwambie Yesu, "Nivalishe Yesu." Ninapomaliza, ndugu zangu na dada zangu, nawaacha na kisa kimoja cha huko kwetu. Kuna mzee mmoja, mzee tu mmoja, alikuwa ana binti yake, binti tu mzuri kama wewe. Baada ya kumsomesha binti akawa amefanya nini? Amenunua suti ya harusi. Akaambia baba yake, hii nguo chekikenaite baba kwa suti. Hiyo wakati tulikuwa tunatumia paper bag ya yellow. Ni wangapi walioona paper bag ya yellow? Kulikuwa na paper bag tatu. Kulikuwa na ya black, hii kawaida ya kwenda kununulia vitu kwa soko. Kulikuwa na ya next kubwa kidogo ni ya blue ama green. Hiyo ni ya kubeba vitu mingi, lakini ya kubeba mizigo kubwa ilikuwa ya Msichana akanunulia suit baba yake.
Yellow.
Akuwalchi suit baba ng'ong'e. Akamnunulia ya suit na akamwekea kwa paper bag ya yellow, viatu, socks, suit complete na shati na necktie. Akuja akaambia baba yake, "Pima." Baba alipopima ikamtosha vizuri sana, na kwa sababu baba huyu alikuwa amezoea kinyira, inaitwa nini? Akala. Akaambia sasa kile cheptanyu ng'obwone taban kipchumariat esumyo nitavaa siku ya harusi. Na kwa sababu huko kwetu ni rough road, ni njia ya mara mnaingia naye, ilikuwa inabidi na matope na kadhalika, na ni rough road, ilikuwa inabidi msichana aje mpaka kanisani na mama yake na best lady na wamama wengine. Msichana anavalia wapi? Kanisani. Wakatangulia waanza kupamba msichana. Mzee akasema, "Ninakuja." Akachukua paper bag yake akaweka kwa mgongo, akaenda stage, akaabiri matatu. Hatukuwa na Nissan, hii ndio magari zetu tulikuwa nazo. Ni wangapi waliona hii matatu? No, ni mzee peke yake. Hii ndio ilikuwa mode of transport. Wanaume tulikuwa tunahang hapo, wengine tunakalia juu. Na huko ndani viti vilikuwa vinaangaliana hivi, lakini mwenye ako huko mwisho anaketi akiangalia nyuma, na hapo katikati kuna chuma ya kushika, wengine mnashika hivi. Mzee akawa ameketi kwenye hili matatu, wakawa wanaangaliana na watu wengine, na kama ilivyo ada, wazee wa zamani wa Kalenjin, huwezi ingia mahali na kunyamaza, unaanza kusema, "Bomori, habari ya masiku mzuri. Mimi ninaitwa Ram Nasura, na wewe unaitwaje?" Naitwa Kiptigo. Anoga ibo anora, wanawasalimiana wakasalimiana. Meantime, kwa sababu ni rough road, magari inaenda huku na huku, wazee wakawa, mzee akachukua paper bag yake akaweka chini ya kiti, wakawa wanasalimiana na mzee mwenzake. Gari likaanza safari na likaenda. Irekwa kanisa yone nomba SDA. Wakawa nasema hivyo, wakaambiwa haya, wakalipa fare, nauli, gari likawa linaenda linatingizika upande upande, watu wanatingizika wakienda wakiongea, wakajuliana hali, wakajua wanatoka wapi na ni ukoo gani. Na katika harakati za wazee kuongea kule chini, gari likienda upande huu linainama, mizigo ya wale wa pande hii zina slide zinakuja pande hii. Gari likiinama pande hii, mizigo zote za pande hii zina slide, mizigo zikawa zina slide zikisalimiana, huku wazee wakisalimiana, gari likawa likisonga la matatu. By the way, hii ndio matatu ya ukweli. Hizi zingine zote tunasema matatu sio jina, hii ndio ilikuwa matatu. Baada ya kufika kanisani, kera tuongane kanisa yon, mzee akaingiza chini, akatoa paper bag yake ya rangi gani?
Yellow.
Ya rangi gani?
Yellow.
Akaiweka kwa mgongo, akaelekea kanisani. Nyimbo zilikuwa zinapiga pale, MC yako pale, harusi tunayo hatuna? Wamama wanasema "Ariri." Wanangoja baba ya msichana aje avae, waanze kuleta msichana kutoka kile chumba cha kuvaa. Wakija marching squad wamesimama, vijana barubaru wakingoja harusi ifanyike. Kule nje kunanukia harufu ya pilao na kadhalika, chakula zimeiva za kushangaa, machapati zimepikwa zikapikika. Wanaambiwa harusi iko, nyimbo zinatumbuizwa hapa. MC anasema, "Karibisha baba ya bwana harusi amefika." Akaingia pale kwenye gate akauliza, Akaambiwa ndio ile. Akaelekea kwenye toilet ya wanaume, akaangalia, akapata msumari pale, akaangika paper bag yake pale, kisha akaanza kutoa mzee mavazi moja kwa moja, akatoa kofia, leo hawatanijua, akaweka kwenye shimo, akashindilia. Kwa heri ya kutoonana. Ile no rato egi atostaya. Akatoa koti, akatoa nguo moja moja, akisindikiza kwenye shimo. Akatoa mpaka trouser, akasindikiza kwa shimo. Gesi ni gani ilibaki? Akala, maana anakanyagia. Atakapovaa saa ile atavaa socks na viatu, akala wapi? Chini. Watu wakashangilia, msichana akafurahi, baba yake ameingia, wanaenda kufanya harusi. Vile baba yake atatokelezea, hata hakuna mtu atamjua. Watu wakawa sasa wanajitayarisha. Kiongozi wa vijana wa bandi akaanza kusema, MC, nikikubip weke instrumento, tunaanza. Vijana wakaanza kuwekwa kwa laini, wasichana kwa laini yao, waanza kumescort bibi harusi anapokuja kanisani. Mzee sasa baada ya kutoa kila kitu, akaamua kutoa mavazi yake, suti yake avae kwa ajili ya harusi. Lakini mzee alipofikia paper bag yake na kuitoa, kwa bahati nzuri ama mbaya, akagundua kumbe katika harakati za kupitia gari mizigo zikawa zina exchange, ya yule mzee alikuwa pande ile ikakuja pande yake ikaenda pande ile. Kutaka kutoa paper bag ya yellow na kuangalia ndani, kulikuwa ni sukuma wiki. Ufunuo 16 aya yake ya 15, tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake asiende uchi, watu wakaona aibu yake. Ambia Yesu nivalishe, otherwise utaenda uchi. Kule nje watu wakawa wanauliza, mzee harakisha. Mzee akatoa jasho jembamba na akasema ngoja kidogo. Ndugu zangu na dada zangu, baada ya muda uliosonga umegundua ya kwamba unaweza kwenda uchi kimaadili, kiroho, kitabia ama kimavazi. Na umekuwa ukigundua ya kwamba vitu umekuwa ukivaa ni vya shetani, na shetani atakapochukua vitu vyake, siku Yesu atakaporudi, huenda ukaenda uchi kama huyo mzee. Unaniuliza nitaendaje uchi? Yesu anarudi kwa kufumba na kufumbua, tutabadilishwa na tuanze kupaa tukielekea mbinguni. Jiulize wewe uliyesuka nywele, wewe uliye na earring, wewe uliye na cutex, umepaka vizuri wanja, umepaka mdomo, umepaka vidole viganja vya mkono na vya miguu, unataka kuanza kuvitoa. Yesu anasema nimekujia sura yangu konya siku kako wala chona gelda. Tumeanza kupaa tunaelekea na hawa dada wenye hawajasuka tunaanza kupaa, tuko hapa kakini kibati ila walage. Shetani anasema itinye cutex chechuket mokergei ak Jesu, ker Jesu matinye cutex, ker Jesu matinye siyok chekoen, ker Jesu makisal sumek ak konyek. Kany Jesu, ngojea Jesu nitoe. Unaambia nifumue akili. Mwingine anakuambia nifumue, unamwambia nifumue na mimi nikutolee vitu kwa makucha haraka. Lete wembe, unakwaruza hivi kwa kitu Kampala. Tena amen, ningoje Yesu. Utajikuta umechelewa kuingia kwenye ufalume wa Baba. Mateso, shida nayo mateso, moto huku ukiwaka, tukimbie na baba na mama, kimbia. Nataka mtu mmoja anasema Yesu nivalishe. Mimi nilijivalisha, nimevaa hiyo iti yote ama mojawapo hiyo imesemwa, nimeachana naye, nataka nitubu. Songa mbele. Hiyo tu ndio wito naita. Nataka mtu mmoja, si lazima kila mtu atoke. Wewe mwenye unajihisi nahitaji Yesu univalishe nisiende uchi, simama na mguu yako, songa mbele. Elda kuja tuombe wenye wanakuja. Elda kuja tuombe. Wenye wanataka tu, si kila mtu. Mwenye anataka kusema Yesu nivalishe, mimi niko na trao nyumbani.
Niko na hata ingine pale kwa nyumba ama niliziacha yote. Mimi niko na miniskirt, mimi niko na cutex, mimi nimefunga nywele za majini zenye zimetoka kwa mashetani ya India. Nataka Yesu unibadilishe. Songa mbele. Singojei nyinyi. Kisoiso chito nemoe kipsengwet kotyochi. Komut itik akoi Jehova nebo. Yon momoe komole komolione.
Kama hataki hata.
Tunapiga magoti. Elders, tuzunguke. Nataka kuombea hawa wapendwa ambao wamejitolea. Mwenye hataki anaweza kaa. Hata sisi tutapiga magoti. Elder moja enda pale mwisho. Elder mwingine kaa hapo nyuma, mimi nitakaa katika. Sisonge tu karibu hapa. Wote tu mwenye anataka kuombewa. Hata siombi na kipaza sauti. Elder, songa tu karibu hapa, utaanza, elder utafuata, nitafuata. Kitu ya kuambia Mungu ni kwamba tumeomba msamaha kwa ile makosa tulifanya, tunatubu leo, Yesu utuvalishe. Tupiga magoti elders. Anza elder huko, alafu hapa, alafu tutamaliza.
Kongoi Jehova nenyon amun ng'ololset anan tuguk chekaimwowech en betutab raini. Kongoi amun kaiboisien kiboitiondeng'ung. Kakong'ongsewech tuguk cheechen mising choton chekakoborsewech ako kongoi we Jehova amun en lagochuchok chekakokas kora ako kakobwa taing'ung. Noton amune Jehova nenyon kimwa ile mamaken kiy yekimokomiten naet, lakini kang'at asikobit kosik biik tugul. Tuguk chekaimwoisewech en betutab raini, chekaiborsewech, chekaing'ongsi lagochuchok, chekakekas ot ak echek, chekimokingen, noton asikobit inyoiwech kat we Jehova nenyon. Kakibwan taing'ung ako kasiku akobo lagochuchok we Jehova nenyon. Kasiku asikobit ang'any nekata icheket we Kamuktaindet, noton nekakokutuny age tugul nekakokutuny en taing'ung, nekakoker kole nyolchinin ako kikebe kot kibutyi, ko sikobit inyoiwech kat we Jehova. Amun kingen kele kakoit kasarta ne inegen ne nekit asikobit inyon iweke asikobit inyoimutech gaa, ako noton tun ko boiboiyet yekitorochin echek tugul we Jehova nenyon.